Wanajeshi takribani 43,000 wa Ukraini wameuawa katika mstari wa mbele wa kivita dhidi ya vikosi vya Urusi. Ukraini imepoteza takribani wanajeshi 43,000 kwenye uwanja wa vita tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi mnamo Februari ya mwaka 2022. Rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelensky amesema katika taarifa yake kuhusu hasara ya Ukraini ambayo amechapisha kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani ikifahamika kama Twitter. Idadi hiyo inatofautisha madai yaliyotolewa mapema siku ya Disemba 8 na rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye aliandika kwenye jukwaa lake la ukweli wa jamii ya kwamba hasara za kijeshi za Ukraini zimefikia askari 400,000 na raia wengi zaidi wameuawa katika nchi hiyo. Katika chapisho lake, Zelensky ameandika ya kwamba Ukraini imepoteza wanajeshi 43,000 waliouawa katika uwanja wa vita, akiongeza kuwa kumekuwa na kesi takribani 370,000 za usaidizi wa matibabu kwa waliojeruhiwa, ambayo ni pamoja na majeraha madogo au kurudia. Haijulikani ikiwa Trump alikuwa akimaanisha jumla ya majeruhi ya wanajeshi waliouawa na kujeruhiwa katika chapisho lake la ukweli wa jamii. Zelensky pia alibaini ya kuwa takribani nusu ya askari waliojeruhiwa katika hatua baadaye wanarudi kwenye uwanja wa vita. Huu ni uthibitisho wa uthabiti wa jeshi letu na ufanisi wa timu zetu za matibabu, Zelensky ameandika hivyo. Tangu mwezi wa 9 mwaka huu 2024, Urusi pia imekuwa ikipoteza askari kwenye uwanja wa vita kwa uwiano wa 5 kwa 1 au hata 6 kwa 1 ikilinganishwa na sisi, aliongeza Zelensky. Hadi kufikia mwezi wa 8 mwaka huu, vita vya Urusi vimesababisha vifo vya raia 11,743 na kujeruhi wengine 24,614 kulingana na Umoja wa Mataifa, lakini takwimu halisi zina uwezekano mkubwa juu ya hao, ambako pia ukosefu wa ufikiaji wa maeneo yanayokaliwa na Warusi na mstari wa mbele hufanya iwe karibu kutowezekana kabisa kukusanya nambari sahihi za majeruhi husika. Idadi iliyosasishwa ya majeruhi ya uwanja wa vita iliyotolewa na Zelensky inaonyesha kuongezeka kutoka kwa makadirio yake ya Februari mwaka huu ya kuwa jumla ya vifo takriban 31,000 vya wanajeshi wa Ukraini kwamba wamekwisha kuuawa katika mstari wa kivita. Hadi wakati huo pia Ukraini ilikuwa imeweka siri idadi ya wanajeshi waliouawa, japo pia Zelensky hakufafanua wakati huo kuhusu ufafanuzi wa serikali wa mauaji ya askari ilikuwa nini. Katika miezi ya hivi karibuni pia Zelensky na maafisa wengine wameshughulikia kikamilifu kabisa na kukanusha madai mbalimbali kuhusu hasara za kijeshi za Kiev. Katika mahojiano ya Disemba 1 mwaka huu, Zelensky alikataa ripoti za vyombo vya habari vya Magharibi zilizodai ya kwamba kiasi cha wanajeshi 80,000 wa Ukraini wameuawa katika vita vinavyoendelea na Urusi. Vile vile Roman Kostenko ambaye ni katibu wa kamati ya ulinzi ya bunge alitupilia mbali takwimu hiyo kuwa iliyotiwa chumvi wakati wa mahojiano yake ya Septemba 18 mwaka huu. Zelensky pia yuko tayari kufanya makubaliano ya vita nchini Ukraine, Donald Trump ameandika hivyo. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky angependa kufanya makubaliano na kukomesha kabisa wazimu kuhusu vita vya Ukraini. Rais mteule wa Marekani Donald Trump ameandika hivyo kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii kufuatia mkutano na rais wa Ukraini huko mjini Paris nchini Ufaransa Desemba 7 mwaka huu. Donald Trump na Zelensky walikutana mjini Paris wakati viongozi wa dunia walikusanyika katika mji huo kwa ajili ya kufungua tena kanisa kuu la Notre Dame, ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliwakaribisha wawili hao kwa mkutano wao wa kwanza wa ana kwa ana tangu Trump ashinde uchaguzi Novemba mwaka huu. Zelensky na Ukraini wangependa kufanya makubaliano Na kukomesha wazimu kunapaswa kuwa na usitishaji wa mapigano mara moja na mazungumzo yaanze. Trump alisema hivyo katika wadhifa wake. Maisha mengi yanaharibiwa bila sababu, familia nyingi kuharibiwa, na ikiwa itaendelea inaweza kugeuka kuwa kitu kikubwa zaidi na mbaya zaidi, ameandika hivyo Donald Trump. Zelensky pia alihutubia chapisho la Trump kwenye chaneli yake ya Telegram mnamo siku ya leo Disemba 8, akidai ya kwamba kusitishwa kwa mapigano bila dhamana kunaweza kudhibitiwa wakati wowote kama rais wa Urusi Vladimir Putin tayari alikwisha kufanya huko nyuma. Ili kuhakikisha hakuna hasara tena ya Ukraini, ni lazima kupata amani ya kuaminika. Zelensky aliongeza kuwa kufumbia macho uvamizi siyo chaguo. Kauli ya Trump inafuatia kampeni ya uraisi ambapo alisisitiza ya kwamba anaweza kutatua mzozo huo kwa saa 24 ikiwa atakuwa mkuu na simu inayodaiwa kati yake na Putin. Trump alimshauri kiongozi huyo wa Urusi asizidishe hali huko nchini Ukraine. Kauli ya Trump pia inakuja kufuatia kusambaratika kwa utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria, ambapo rais huyo mteule anaonekana katika wadhifa wake kuhusishwa na kuongezeka kwa Urusi kutopendezwa na eneo hilo. Assad ametoweka mlinzi wake Urusi akiongozwa na Vladimir Putin akuwa na nia ya kumlinda tena. Trump pia ameandika katika wadhifa wake kuhusu taarifa hiyo. Walipoteza hamu yote kwa Syria kwa sababu ya Ukraini, ambapo karibu wanajeshi 600,000 wa Urusi walikuwa wamelala wakiwa wamejeruhiwa au wamefariki katika vita ambayo haikupaswa kuanza na inaweza kuendelea milele. Trump ameandika hivyo. Naye pia mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan aliunga mkono kauli hizo akikubaliana na maoni yaliyotolewa na Trump kwenye mtandao wa X, ambapo Trump alikuwa amesema ya kwamba hali ya Syria iliibuka kwa sababu Urusi imefungwa sana nchini Ukraini na imepata hasara kubwa mstari wa mbele. Chombo cha habari kinachodhibitiwa na serikali ya Urusi maarufu kama TASS kiliripoti ya kwamba naibu spika wa baraza la shirikisho la Urusi wa kuitwa Konstantini Kosachev alisema ya kwamba Urusi itaendelea kusaidia watu wa Syria ikiwa ni lazima, lakini kwamba Wasiria watalazimika kushughulikia vita kamili vya wenyewe kwa wenyewe dhidi ya Syria wao wenyewe.